Na mkutano wa masuala ya kiteknolojia wa Memoi Africa wa mwaka 2024 ulikamilika hivi leo na kuashiria hatua kubwa iliyopigwa kiteknolojia katika tansia ya uvumbuzi barani Afrika. Lengo la hafla hiyo lilikuwa ni kuendeleza uvumbuzi na ushirikiano katika nyanja ya uvumbuzi. Mkutano huo uliwaleta pamoja wastawishaji, viongozi katika tansia ya uvumbuzi na wavumbuzi wa teknolojia kutoka mataifa ya Kiafrika na nje ya Afrika. Hafla hiyo ya siku mbili iliyoandaliwa kwa njia ya mtandao kutoka Nairobi iliwapa washiriki maarifa na utaalam kutoka kwa viongozi wa sekta hiyo nchini na kutoka kote ulimwenguni.
Africa is an ecosystem for developers where we seek to onboard and upskill more Africans into emerging tech. We found that there is a gap. I've worked as the director of global marketing at ZeniChain, which is a Web3 ecosystem.
The reason why we are doing what we are doing in Memoir is what really happened to us, that is my co-founder and myself, the challenges that we faced. And this brought to how can we create the opportunities since we have experienced the challenge. And that brought us to coming up with two key areas. That is Memoi Campus. And Memoi Campus is 16 to 24 weeks where we give developers the training that they need. This is a global training where we have global tutors that are coming in and training from all over the world. We also focus on the practicality. That is, we do live projects, we do hackathons throughout our sessions. The purpose for this is, of course, to make sure that we're equipping them with key skills that they need to participate in global market.